Unaona venye wazazi wako wanajua kupika vizuri? Eh?
Sana.
Lakini sasa wewe hujui kupika. Eh?
Ah, babe bwana, mimi najuanga kupika.
Wewe unapikanga chakula imeungua. Sasa mimi nitakuwa nakuja kula huku kwenyu. Eh? Ukiendelea hivyo, mimi nitakuacha, nitakuwa nakuja kula huku kwenyu.
Si utakuwa unashindanga kwetu Murang'a?
Kila siku. Eh?
Ah.
Sasa wewe kama hujui kupika,
Babe. Huyu si ni wewe?
huyu ni mimi.
Ah.
Eh?
Na posta zako za kampeni zinafanya nini huko?
Hizi posta zinafaa nini Murang'a? Hizi posta zinafaa kwa Githurai?
Hey.
Hebu angalia vile zimejaa huko kila pahali. Angalia kwa miti. Eh? Angalia. Hizi posta zinafaa kwa Githurai. Eh? Zinafaa nini Murang'a? Wacha nipigie mtu nilipatia hii kazi ya kuweka hizi posta. Hii ni ujinga nafanya. Hii ni kazi ya ujinga hii.
Kam kiasi. Kimbia chap chap yani aje. Si ukimbie kule madha pale hivyo unilete ngumu hapo. Nilikuwa nimeacha do hapo hivyo. Kimbia ukam. Chop chop manze teke teke. Mheshimiwa, yani mheshimiwa Lord ananipigia simu, hii lazima ikuwe ni form. Ah, mheshimiwa, habari ya masiku.
Wacha kuniuliza kuhusu habari ya masiku. Posta zangu za kampeni zinafaa nini Murang'a?
Ai mheshimiwa, kwani ulienda Murang'a?
Eh, nilikuwa nimekuja kutembelea sasa bibi yangu, nikapata posta zangu za kampeni zimejaa huko kila pahali. Kwa miti, vichaka, town center. Nani alizipeleka Murang'a?
Ai mheshimiwa, si mimi ndo niliziweka huko, nimeziweka kila pale, hata ziko kwa mito.
Wewe kichwa ni mzuri kweli?
Kwani mheshimiwa kuna kitu mbaya?
KADUSKO.
Eh?
Wewe kichwa ni mzuri kweli?
Ai mheshimiwa, nini mbaya?
Eh? KADUSKO.
Eh?
Kichwa ni mzuri kweli?
Kichwa yangu iko sawa.
Mimi nilikupatia pesa, nikakwambia uende utoleshe posta, uende weke Githurai. Juu unajua nataka kusoma kwa MC wa Githurai. Wewe ukachukua hizo posta ukazipeleka Murang'a. Nani alikwambia upeleke hizo posta Murang'a?
Hey, sasa mheshimiwa, unajua nilikuwa nimeenda kutembea Murang'a last week, nikapata Murang'a kuna watu wengi na ulikuwa umeniambia niweke posta zako pale popote kuna watu wengi. Sasa nikaamua kuweka hizo posta pia Murang'a juu uliniambia niweke pale popote kuna watu wengi, ndio maana niliziweka huko.
Mimi nilikwambia uweke hizo posta Murang'a? Eh?
Uliniambia niweke pale kuna watu wengi mheshimiwa.
Mimi nilikwambia upeleke posta zangu pale kuna watu wengi Githurai, si Murang'a.
Hapana mheshimiwa, ulisema niweke pale popote nitapata watu wengi. Unajua hata nilikuwa nimeenda kutembea Tanzania, nikapata pia Tanzania kuna watu wengi, nikaacha kama nimeziweka huko.
Ati Tanzania?
Pia posta zako ziko Tanzania, especially Dodoma, zimejaa kila pahali huko.
Posta zangu umeweka Dodoma?
Ziko pia Dodoma. Huko.
Wewe kichwa ni mzuri kweli? Eh? Sasa posta zangu za kampeni unazipeleka Dodoma kufanya kazi gani?
Sasa uliniambia niweke pale kuna watu wengi.
Eh? Yaani wewe kabisa unaona posta imeandikwa Ndongo Mzito 2022 MCA Githurai. Na unazipeleka Dodoma. Nitapigia nani kura huko?
Sasa mheshimiwa, si uliniambia niweke pale kuna watu wengi. Sasa na kumake Tanzania alafu unakasirika.
Sasa Tanzania huyu jamaa sasa ni wa aina gani?
Eh?
Huyu jamaa sasa ni wa kazi gani huyu? Eh? KADUSKO, kesho sina ofisi yangu, umesikia?
Ah, mheshimiwa sasa mbona hata sasa unanivuta kazi ziko hata Turkana.
Kesho nisikuone kwa ofisi yangu. And you are fired. Toka, you are fired.
Hello, hello, hello. Ai, sasa huyu mheshimiwa ananivuta kazi na nimemarket hata nje ya Kenya alafu ananivuta kazi. Yadhani kuwekea posta Tanzania ni mchezo. Ah, huyu mheshimiwa hajanifanya vizuri. Na vile posta zake nimedistribute kila pahali Turkana, Kajiado, alafu aniambie ilikuwa niweke Githurai. Sasa niambie niweke pale kuna watu wengi na vile nimemarket mbali Tanzania. Ah, hii ni ufala sasa. Nimepoteza kazi hivi.
Eh? Nampatia kazi aweke posta Githurai. Yeye anazipeleka sijui Dodoma, sijui Tanzania, sijui eh? Hii ni kazi ya ujinga hii anafanya hii. Hii ni ujinga anafanya hii.
Babe, relax.
Eh? Wacha kuniambia ni relax. Hii ni ujinga. Eh? Unajua kabisa misiba siku zimeenda. Tuko siku za mwisho na napigana na 10 contestants. Eh? Hii ni kazi gani anafanya hii?
Babe, relax.
Hii ni ujinga.
Nitakutafutia mtu mwingine wa kazi mwenye atakufanyia vizuri.
Unasema kazi na nimetumia 2 million kufanya hii kazi. Nitazitoa wapi?
Sina kwambia nitakutafutia mtu mwingine.
Huyu jamaa nikishindwa nitamuua.
Au simu wetu wewe.
Hii ni ujinga anafanya hii.